Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa kubwa kabisa kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyokuwepo kwa majuma kadhaa ni chama hicho kufukuza wabunge wake wanne na wengine kupewa adhabu. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba wabunge hao wamekata rufaa kwa msajili wa vyama vya siasa na muda wote tutasikia maamuzi ya msajili wa vyama vya siasa kwamba amehalalisha wafukuzwe ama waendelee kuwepo mamlakani kama ambavyo alizungumza Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Taarifa nilionayo ni kwamba Chadema wamesema kwamba wanamsubiri Jaji Mutungi. Mkurugenzi wa mambo ya nje, mahusiano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema amedai kuwa wabunge wake waliofukuzwa wana haki ya kukata rufaa. Ameongeza jambo ambalo anasema katiba yetu inatoa haki kwa mwanachama kukata rufaa uamuzi uliotolewa ndani ya siku 14 tangu uamuzi huo ulipotolewa. Wanachotakiwa walalamike ni kueleza sababu za rufaa yao ndani ya chama, alieleza Mrema. Amesema jambo ambalo hatulielewi ni kwa nini wahusika wamewasilisha rufaa yao kwa msajili wa vyama badala ya kupeleka ndani ya chama. Alipoulizwa iwapo chama chake kiliwaita wahusika kabla ya kuwahukumu, Mrema amesema nisingependa kuingilia prosesi ya rufaa iliyokwisha kukatwa. Amesema kama chama kwa sasa hatutakiwi na hatuna la kusema, tunayosubiri hiyo rufaa isikilizwe, na kama watasema hawakuhojiwa tutakuwa na la kusema. Chama kupitia kikao chake cha kamati kuu CC kiliamua kuwavua wanachama wa bunge wake wanne mashuhuri kwa kile walichoita kukaidi maelekezo ya chama. Wabunge waliofukuzwa ni Wilfred Muganyizi Lwakatare, mbunge wa Bukoba mjini, Anthony Kalisti Komu, mbunge wa Moshi vijijini, David Silinde, mbunge wa Momba na Joseph Selasini, mbunge wa Rombo. Tayari Lwakatare, Komu, Selasini na Silinde wamewasilisha rufaa yao kwa msajili wa vyama vya siasa kupinga uamuzi wa kufukuzwa wanachama. Kauli hiyo ya Chadema imekuja wakati wabunge hao wameshafukuzwa ndani ya chama hicho kuanzia tarehe 11 Mei mwaka huu. Kikao hicho cha CC kilifanyika kwa siku mbili chini ya uwenyekiti wa Freeman MBOWE, kiliamua kuwavua wanachama wa bunge hao pasina kuwasikiliza. Katiba ya Chadema inaruhusu kila mwanachama aliyeridhika na maamuzi ya kikao kilichomtia hatiani kukata rufaa uamuzi huo ndani ya siku 14 ama la. Kupatikana kwa taarifa hiyo kumemuibua aliyekuwa kiongozi ndani ya chama hicho Profesa Abdalla Safari, ambaye amepata kuwa makamu mwenyekiti wa taifa wa Chadema, ambaye amekosoa maamuzi hayo. Akizungumza, Profesa Safari amesema katiba ya Chadema inapiga marufuku mtu yoyote kuhukumiwa bila kupewa nafasi ya kujitetea. Ameongeza haya yanakatazwa na hata katiba ya nchi, na kwamba sheria zinaeleza wazi kwamba mtu ambaye hakupewa haki ya kujitetea uamuzi huo ni batili. Akizungumza na waandishi wa habari, Komu amesema wameamua kukata rufaa kwa msajili kwa kuwa vikao vilivyotakiwa kufanyiwa maamuzi ya rufaa hiyo vitaongozwa na mtu yule yule ambaye amefanya maamuzi ya kuwafukuza na ambaye kimsingi ndiye mlalamikaji katika kesi hiyo. Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi yeye amethibitisha kwamba barua hizo za rufaa zimefika ofisini kwake na anazifanyia kazi. Gilly Bonny Online TV tumezungumza na mwanasheria na wakili wa kujitegemea anaitwa Leonard Manyama, ambaye amefafanua namna ambavyo mambo haya yanavyoenda kisheria.
Ya kupelekea kamati kuu ya Chadema kuwavua ubunge wabunge, kwa kuwa agizo la ndugu Freeman MBOWE lilikuwa void ab initio, lilikuwa batili tangu lilipotolewa, kwa sababu lilikuwa kinyume na sheria, haliwezi likatumika ndani ya chama au hata nje ya chama kuadhibu wale wabunge. Wabunge wote wa Chadema wanaoendelea na vikao wamefanya maamuzi sahihi na wamezingatia katiba na sheria za nchi na hawawezi kuadhibiwa kwa namna yeyote. Naomba Tanzania tulielewe hilo. Na kwa sababu maamuzi ya Bwana MBOWE yalikuwa ni batili kuanzia mwanzo, na ndiye ambaye amekuwa bezi ya maamuzi ya kikao cha kamati kuu cha Chadema, maamuzi hayo ya Chadema pia ya kamati kuu ni batili, kwa sababu bezi ya kikao hicho na maamuzi hayo ni kutokana na wabunge au kutokutii agizo la Bwana MBOWE la kuwataka wasihudhurie bungeni. Hivyo basi, Kwa kuwa agizo la Bwana MBOWE lilikuwa batili kisheria, halina nguvu ya kisheria, na maamuzi ya kamati kuu ya CHADEMA yaliyobezi kwenye agizo hilo na kuadhibu hao wabunge ni batili. Na kwa sababu maamuzi ya kamati kuu ya CHADEMA ni batili, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko sahihi kutangaza hadharani kwamba hata wakipeleka barua hatatekeleza hiyo barua. Kwa sababu gani? Barua yoyote ile na maamuzi yoyote yale ambayo yamefikiwa kutokana na sababu zilizo batili, kutokana na vikao ambavyo vimejadili jambo ambalo ni batili kisheria, maamuzi haya hayapaswi kutekelezwa na chombo chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba Watanzania tulielewe hilo, ya kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko sahihi na wabunge hao ni halali na wanapaswa kuendelea kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia mwanzo maelekezo na maagizo ya Bwana MBOWE yalikuwa kinyume na katiba na kanuni za bunge, kinyume na sheria za nchi. Na kwa sababu yalikuwa ni void ab initio, hayapaswi kutekelezwa na mtu yeyote yule. Spika wa bunge ni spika makini. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni bunge makini linaloendeshwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Mtu yeyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokwenda kinyume na katiba na sheria za nchi, spika hapaswi kutekeleza maagizo yake. Chombo chochote kile ndani ya chama chochote cha siasa kinachofanya maamuzi ambayo ni kinyume na sheria na katiba za nchi, kinachofanya maamuzi yaliyobezi kwenye sababu ambazo tangu mwanzo zilikuwa ni sababu batili, zilikuwa kinyume na sheria, kinyume na katiba, maamuzi ya chombo hicho hayapaswi kuheshimiwa na mtu yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili, maagizo ya Bwana MBOWE yalikuwa maagizo ya kibaguzi na ya kiubinafsi. Ndugu zangu, tumekubaliana kama taifa ya kwamba japokuwa tunapambana na ugonjwa wa corona, tuendelee kufanya kazi. Manesi na madaktari wetu ambao ndio wanahudumia karibu kabisa wagonjwa wa corona na wagonjwa wengine wako kazini, wanafanya kazi. Kwani wao uhai wao hauna maana? TRA wanaokusanya mapato ili serikali iweze kuendelea kutuhudumia na kusomesha watoto wetu bure na kujenga barabara, wako kazini. Ina maana TRA wao hauna maana? Tumekubaliana wafanyabiashara waendelee, wakulima waendelee, mahakama ziendelee, kila mmoja anapambana. Kwa nini wabunge nionekane kwamba wao ni exception? Kwa nini wabunge ionekane kwamba wao ndio wana uhalali wa kukaa nyumbani kwa sababu kuna corona, hawa wengine waendelee kufanya kazi? Maamuzi ya Bwana MBOWE yalikuwa ni ya kibaguzi na ya kibinafsi, na kwa sababu ni ya kibaguzi yanakosa nguvu ya kisheria. Hayapaswi kuheshimiwa na mtu yoyote, yanapaswa kukemewa. Na ndio maana nawaambia Watanzania, kiongozi yoyote yule ambaye anatuletea hoja za kibinafsi, anatuletea hoja za kibaguzi kama za Bwana MBOWE, hafai kuwa kiongozi wa taifa hili, hafai kuwa kiongozi katika jamii yetu. Na chama chochote cha siasa ambacho kinakumbatia maagizo ya kibepari, yaani maagizo ya kibepari, mabepari ndio ambao ni wabinafsi na wabaguzi. Tuliwafukuza wakoloni katika mataifa yetu ya Kiafrika kwa sababu ya unyonyaji, kwa sababu ya ubaguzi, kwa sababu ya ubinafsi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinakumbatia kauli za kibepari, kauli za kibinafsi, kauli za kibaguzi. Chama kama hicho hakifai kuungwa mkono na Mtanzania yeyote. Na mimi nitoe wito kwa msajili wa vyama vya siasa, chama cha namna hiyo hakipaswi kuendelea kukaa kwenye daftari la kudumu la usajili wa vyama vya siasa. Kinapaswa kufutwa mara moja. Chama chochote kile ambacho kinaleta mlengo wa kibaguzi hakipaswi kusajiliwa, na kisha kusajiliwa kaja usajili wa vyama vya siasa. Nimuombe msajili wa vyama vya siasa achukue hatua dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kauli za Bwana MBOWE za kibaguzi na za kibinafsi hazipaswi kuunga mkono mtu yeyote yule, lakini na maamuzi ya kamati kuu ya CHADEMA ambayo ni batili kwa sababu yamebezi kwenye kauli za kibinafsi na za kibaguzi. Maamuzi haya hayapaswi kuacha kama yalivyo, lazima msajili wa vyama vya siasa achukue hatua kali dhidi ya chama hiki. Tukomeshe tabia namna hiyo. Tunaposema kama taifa tuungane, tufanye kazi, tuzalishe kwa ajili ya uchumi wa taifa letu, huku tukijikinga na kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Alafu mtu mmoja anatokea anazuia wabunge wasiendelee na majukumu yao. Wabunge wasipoendelea na majukumu yao kwenye bunge la bajeti, serikali itawezaje kutimiza majukumu yake kuanzia Julai mosi mwaka huu? Bunge lisipopitisha hizo bajeti, Wizara ya Maji inaweza kuendeleaje na miradi yake ya maji? Wizara ya Elimu inawezaje kuendelea na mpango wake wa kutoa elimu bure? Wizara ya Afya inawezaje kuendelea na mipango yake ya kujenga hospitali na vituo vya afya na zahanati kushirikiana na TAMISEMI kama bunge halitaidhinisha hizo pesa? Kwa sababu serikali haiwezi kutumia pesa mpaka zimeidhinishwa na bunge. Wewe unazuia wabunge wasiendelee kutimiza majukumu yao.
Kwa sababu ya sababu zako za kibinafsi na za kibaguzi, wakati madaktari wetu wanapambana, manesi wetu wanapambana, wanahudumia wagonjwa wa corona. Kwani uhai wa manesi hauna maana kuliko wa wabunge wako? Huo ni ubaguzi wa hali ya juu na ni kauli ambayo inapaswa kukemewa na kila mmoja. Na mimi nashangaa kuona Watanzania ambao wako kwenye mitandao ya kijamii wanashangilia kauli za kibepari, kauli za kimabeberu namna hiyo, ni za kuzikemea na hazipaswi kuungwa mkono na Mtanzania wa aina yote. Lakini jambo la tatu, ndugu zangu, hebu tuulize kamati kuu ya Chadema, kabla ya kutoa uamuzi wa kuwafukuza wabunge hawa wanachama, waliwapa haki ya kuwasikiliza? Kabla hatujaanza kumlaumu spika, wamepewa haki ya kusikilizwa? Taratibu zimefuatwa za kisheria? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio sheria mama, inapaswa kuheshimiwa na mtu yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba yenyewe ya Chadema inapaswa kutii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, 1977 inaeleza wazi kwamba mtu yoyote hatahukumiwa na chombo chochote au na mahakama au chombo chochote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama hajapewa haki ya kusikilizwa. Hii haki ya kusikilizwa ni haki ya asili, natural justice, the right to be heard, ni haki ya asili, na katiba yetu imeibeba kama ilivyo haki ya asili, imewekwa kwenye katiba ibara ya 13 6a. Tuwaulize hawa wabunge walipewa kopi ya mashtaka yao? Je, walipewa muda wa kujibu mashtaka hayo? Je, walisikilizwa kabla ya maamuzi? Maamuzi yote yale ambayo yanatolewa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kumpa haki ya kumsikiliza mtu ni maamuzi batili kwa mujibu wa sheria, ni maamuzi yaliyo kinyume na katiba, na hatuwezi kukubali mambo kama hayo yaendelee kwenye vyama vyetu vya siasa. Hatuwezi kufanya vyama vyetu vya siasa kuwa genge la watu fulani, haiwezekani. Chama cha siasa kinasajiliwa kwa mujibu wa sheria na kinapaswa kuendeshwa kwa mujibu wa sheria. Lazima kizingatie katiba na sheria za nchi na katiba zake. Katiba ya Chadema yenyewe iko wazi, someni. Kabla ya kumhukumu mwanachama au kumfukuza lazima asikilizwe na vyombo vinavyohusika. Kamati kuu imewasikiliza? Kamati kuu imewasikiliza? Hatuwezi kuleta umwinyi na ubabe ndani ya uendeshaji wa vyama vya siasa. Vyama vya siasa si mali ya mtu fulani, si mali ya ukoo fulani. Kikisha sajiliwa chama cha siasa ni mali ya umma, na ndio maana msajili wa vyama vya siasa ana ruksa ya kuvimonita vyama vyote vya siasa, na kinapoleta mgenge mgenge kinyume na kanuni na sheria na katiba anavifutilia mbali. Chama cha Demokrasia na Maendeleo si mali ya MBOWE, si mali ya kamati kuu ya Chadema, si mali ya genge fulani ndani ya Chadema. Ni mali ya umma na kinapaswa kuendesha kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria za nchi na katiba ya chama chake. Kwa kuwa wabunge hawakupewa haki ya kusikilizwa, maamuzi hayo ni batili. Mnataka spika atekeleze vipi maamuzi batili? Na ndio maana spika amekuwa wazi kwamba hata kabla hawajaletea barua yao, barua yao ikija is a mere paper, is a mere sheet ambayo haiwezi kutekelezwa. Na mimi namuunga mkono Mheshimiwa Spika, naunga mkono 100% kwa msimamo huo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.